Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia historia ya Yusufu ambapo amekuwa mkuu katika nchi ya Misri na ndugu zake wametumwa chakula kwa sababu nchi hizo zilikuwa na njaa kubwa. Leo tunaendelea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 44 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, akamwamuru yule msimamizi wa nyumba yake akisema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadri wawezavyo kuchukua, utie na fedha ya kila mtu kinywani mwa gunia lake. Mstari wa pili, na kikombe changu, kikombe kile cha fedha, ukitie kinywani mwa gunia la yule mdogo, pamoja na fedha ya nafaka yake. Akafanya kama vile alivyomwambia Yusufu. Mstari wa tano, asubuhi kulipopambazuka hao watu wakapewa ruhusa wao na punda zao. Mstari wa nne, na walipotoka mjini wala hawajaendelea sana, Yusufu akamwambia yule msimamizi wa nyumba yake, ondoka uwafuate watu hawa, nawe utakapowapata waambie, kwa nini mmelipa mabaya kwa mema? Mstari wa tano, je, kikombe hiki sicho amnyweshacho bwana wangu, naye hufanya uaguzi kwa hicho? Mmefanya vibaya kwa kufanya hivi. Mstari wa sita, akawafuata akawapata na kuwaambia maneno hayo. Mstari wa saba, wakamwambia, kwa nini bwana wangu anasema maneno kama haya? Mstari wa nane, hasha, watumwa wako wasifanye hivi. Tazama hizo fedha mlizoziona kinywani mwa magunia yetu, tumekuletea tena kutoka nchi ya Kanaani. Tuwezaje sisi kuiba nyumbani mwa bwana wako fedha au dhahabu? Mstari wa tisa, atakayeonekana kuwa nacho miongoni mwa watumwa wako na afe, na sisi nasi tutakuwa watumwa wa bwana wangu. Mstari wa 10 akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema, mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, na ninyi mtakuwa hamna hatia. Mstari wa 11, wakafanya haraka wakashusha kila mtu gunia lake na kufungua kila mtu gunia lake. Mstari wa 12, naye akatafuta akaanza kwa mkubwa na kuisha kwa mdogo, kikombe kikaonekana katika gunia la Benjamin. Mstari wa 13, wakalalua nguo zao wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Mstari wa 14, akaja Yuda na ndugu zake nyumbani kwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, nao wakamwangukia kifudifudi. Mstari wa 15, Yusufu akawaambia, ni tendo gani hili mlilolitenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Mstari wa 16, Yuda akasema, tumwambie nini bwana wangu? Tusemeje? Tujivutieje haki? Mungu ameona uovu wa watumwa wako. Tazama, sisi ni watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Mstari wa 17 akasema, hasha, nisifanye hivyo. Mtu ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake ndiye atakayekuwa mtumwa wangu, nanyi enendeni zenu kwa amani kwa baba yenu. Mstari wa 18, ndipo Yuda akamkaribia akasema, tafadhali bwana wangu, mtumwa wako na aseme neno moja masikioni mwa bwana wangu, wala hasira yako isimwakie mtumwa wako, maana wewe u kama Farao. Mstari wa 19, wewe bwana wangu ulituuliza watumwa wako ukisema, je, mnaye baba au ndugu? Mstari wa 20, tukakuambia wewe bwana wangu, tunaye baba, naye ni mzee, na mwana wa uzee wake ni mdogo, na nduguye amekufa, amebaki yeye peke yake katika tumbo la mamaye, na babaye anampenda. Mstari wa 21, ukatuambia watumwa wako, mleteni kwangu ili macho yangu yamwangalie. Mstari wa 22, tukakuambia bwana wangu, kijana hawezi kumwacha babaye, maana akimwacha babaye, babaye atakufa. Mstari wa 23, ukatuambia watumwa wako, Asiposhuka ndugu yenu mdogo pamoja nanyi, hamtaniona uso wangu tena. Mstari wa 24, ikawa tulipokwenda kwa mtumwa wako baba yangu, tukamwarifu maneno yako bwana wangu. Mstari wa 25, kisha baba yetu akasema, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Mstari wa 26, tukasema, hatuwezi kwenda ndugu yetu mdogo akiwapo pamoja nasi, tutashuka, maana hatutaweza kuuona uso wa mtu huyo ndugu yetu mdogo asipokuwa pamoja nasi. Mstari wa 27, mtumwa wako baba yangu akatuambia, mnajua ya kuwa mke wangu alinizalia wana wawili. Mstari wa 28, mmoja alitoka kwangu, nikasema bila shaka amelaluliwa, wala sikumwona tangu hapo. Mstari wa 29, na mkiniondolea na huyu naye, na madhara yakimpata, mtashusha mvi zangu na msiba kaburini. Mstari wa 30, basi nikienda kwa mtumwa wako baba yangu na huyu kijana hayupo pamoja nasi, iwapo roho yake imeshikamana na roho ya kijana. Mstari wa 31, itakuwa atapoona ya kwamba huyu kijana hayuko, atakufa, na watumwa wako watashusha mvi za mtumwa wako baba yetu kwa huzuni kaburini. Mstari wa 32, kwa maana mtumwa wako alijifanya mdhamini wa huyu kijana kwa baba yangu, nikisema, nisipomrudisha kwako, nitakuwa na hatia kwa baba yangu siku zote. Mstari wa 33, basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyu kijana kuwa mtumwa wa bwana wangu, na huyu kijana umwache aende pamoja na nduguze. Mstari wa 34, kwa maana nitawezaje kumwendea baba yangu na huyu kijana hayupo pamoja nami? Nisije nikayaona mabaya yatakayompata baba yangu. Mwanzo sura ya 45 mstari wa kwanza. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye, Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Mstari wa pili, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Mstari wa tatu, Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele zake. Mstari wa nne, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Mstari wa tano, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuliza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Mstari wa sita, maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka mitano isiyo na kulima wala kuvuna. Mstari wa saba, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Mstari wa nane, basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Mstari wa tisa, fanyeni haraka mmwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Mstari wa 10, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana na wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulionayo, nami nitakulisha huko. Mstari wa 11, maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulionayo. Mstari wa 12, na tazama macho yenu yaona na macho ya ndugu yangu Benjamin ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Mstari wa 13, nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Mstari wa 14, akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin akalia, Benjamin naye akalia shingoni mwake. Mstari wa 15, akawabusu ndugu zake wote akalia nao. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Mstari wa 16, habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Mstari wa 17, Farao akamwambia Yusufu, uwaambie ndugu zako, fanyeni hivi: wachukuzeni mizigo wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani. Mstari wa 18, kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Mstari wa 19, nawe umeamriwa, fanyeni hivi: mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Mstari wa 20, wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Mstari wa 21, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani. Mstari wa 22, akawapa kila mtu nguo za kubadili, lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Mstari wa 23, na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Mstari wa 24, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani. Mstari wa 25, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Mstari wa 26, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Mstari wa 27, wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Mstari wa 28, Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mwanzo sura ya 46 mstari wa kwanza. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mstari wa pili, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Mstari wa tatu akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mstari wa 4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Mstari wa 5, Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Mstari wa 6, wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye. Mstari wa 7, wanawe na wana wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Mstari wa 8, haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri: Yakobo na wanawe, Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Mstari wa 9, na wana wa Reubeni, Hanoki na Palu na Hezroni na Salmi. Mstari wa 10, na hawa wana wa Simeoni, Yemueli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shauli mwana wa mwanamke Mkanaani. Mstari wa 11, na wana wa Lawi, Gershoni na Kohathi na Merari. Mstari wa 12, na wana wa Yuda, Eri, Onani na Shela na Peresi na Zera. Lakini Eri na Onani walikufa katika nchi ya Kanaani. Na wana wa Peresi ni Hezron na Hamuli. Mstari wa 13, na wana wa Isakari, Tola na Puva na Yashubu na Shimroni. Mstari wa 14, na wana wa Zabuloni, Seredi na Eloni na Yaleeli. Mstari wa 15, hao ndio wana wa Lea aliyomzalia Yakobo katika Padan Aram, na Dina binti yake. Nafsi zote za wanawe na binti zake walikuwa 33. Mstari wa 16, wana wa Gadi ni Sefoni na Hagi na Shuli na Esboni na Eri na Arodi na Areli. Mstari wa 17, na wana wa Asheri, Imna, Ishva, Ishvi na Beria na Sera umbu lao. Na wana wa Beria ni Heberi na Malkieli. Mstari wa 18, hao ndio wana wa Zilpa ambaye Labani alimpa Lea binti yake, naye akamzalia Yakobo hao, nafsi 16. Mstari wa 19, wana wa Raheli mkewe Yakobo, Yusufu na Benjamin. Mstari wa 20, walizaliwa kwake Yusufu katika nchi ya Misri, Manase na Efraimu aliyomzalia Asenati binti Potifera kuhani wa Oni. Mstari wa 21, na wana wa Benyamini, Bela, Bekeri na Ashbeli na Gera na Naamani na Ehi na Roshi na Mupimu na Hupimu na Ardi. Mstari wa 22, hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14. Mstari wa 23, na wana wa Dani, Hushimu. Mstari wa 24, na wana wa Naftali, Yaseri na Guni na Yaseri na Shilemu. Mstari wa 25, hao ndio wana wa Bilha ambaye Labani alimpa Raheli binti yake, naye akamzalia Yakobo hao, nafsi zote zilikuwa 7. Mstari wa 26, nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka kiunoni mwake bila wake za wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Mstari wa 27, wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Mstari wa 28, Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amwongeze njia mpaka Gosheni. Wakaja mpaka nchi ya Gosheni. Mstari wa 29, Yusufu akatandika gari lake, akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni, akajionyeshe kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Mstari wa 30, Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai. Mstari wa 31, Yusufu akawaambia ndugu zake na watu wa nyumbani mwa baba yake, nitapanda mimi nimpashe Farao habari, nitamwambia ndugu zangu na watu wa nyumbani mwa baba yangu waliokuwa katika nchi ya Kanaani wamenijia. Mstari wa 32, na watu hao ni wachungaji, maana wamekuwa watu wa kuchunga wanyama, nao wameleta kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo. Mstari wa 33, ikawa Farao atakapowaita na kuwauliza kazi yenu ni nini? Mstari wa 34, semeni watumwa wako tumekuwa wachunga wanyama tangu ujana wetu na hata leo sisi na baba zetu, mpaka kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri. Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki, na tunaomba usisahau kusubscribe na kuendelea kushare habari hizi njema kwa watu wengine. Mungu awabariki na akuongeze katika mahitaji yako.
Amen.